Magonjwa, uchawi, mapepo, ngome zimeanguka. Salama. Tuko tayari kuwa washindi wapya ndani ya 2024. Tunautangazia ulimwengu sisi tutakuwa washindi wapya ndani ya mwaka 2024. Tutatawala na kumiliki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama Yesu ni mtawala na mfalme mkuu, walio wake watatawala na kumiliki hata malango ya adui zao kwa jina la Yesu Kristo. Mahali popote walipo Watanzania na wasio Watanzania, tunawaambia Tanzania tutatawala na kumiliki kwa kishindo kwa jina la Yesu Kristo. 2024 utakuwa ni mwaka wa kutawala na kumiliki kifalme kwa jina la Yesu Kristo. Hautatawaliwa, utatawala. Hautamilikiwa, utamiliki mpaka malango ya adui zako. Na wale waliokutesa mwaka uliopita, saa hii watakuja chini ya miguu yako, watasujudu na watasema, tupate wapi mtu kama huyu aliye na roho ya Bwana juu yake? Na kila mabaya walitabiri juu yako yamebadilishwa, kila laana walioachilia imebadilishwa, badala ya kuwa laana itakuwa baraka, kwa maana hukumu iliyoandikwa imefutwa. Tangu sasa hapana hukumu juu ya watakatifu wa Mungu wetu aliye hai, maana hati ya mashtaka iliyokuwa inatushtaki kwa hukumu zake imefutwa, imeondolewa, na hizo hukumu zimeondolewa. Aliyekuwa amefungwa amefunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, Petro hayupo tena gerezani. Gereza limeachilia, gereza limeachilia, minyororo imekatika, kamba za mauti walizoachilia, hizo kamba zimefutwa, hizo kamba zimeondolewa kwa jina la Yesu Kristo, na ile nira shingoni mwako imeondolewa. Kana watu wangeelewa hapo, wangepigia Yesu makofi. Alafu tikisa jirani yako, mwambie na wewe unashinda. Nira imeondolewa, mzigo wako umeondolewa, vifungo vyako vimeondolewa. Unapoingia mwaka mpya, ingia ukiwa mshindi, ingia ukiwa na mafuta mapya na upako mpya na nguvu mpya, wewe na nyumba yako, wewe na malango yako, wewe na mifugo yako, wewe na mashamba yako, wewe na mali zako, wewe na vyeo vyako, wewe na ofisi yako, wewe na watoto wako, wewe na wazazi wako na watu wa ukoo wako. Kama Bwana alivyombariki Ibrahimu, ukawe sababu ya baraka kwa watu wengi. Katikati yenu pasiwepo mtu asiyetimiza siku zake alizoandikiwa na Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aliimba akasema, ni wema wake Yesu wa Bwana, ni mkono wa Bwana.
Amen. Amen.
Hata sasa Bwana ametusaidia, hata sasa Bwana ametushika mkono wake. Na kama Bwana ametushika mkono wake, kila dhiki na unyonge tunauacha 23, tunapoingia 24 tunaandika ajenda mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu alisema katika Injili ya Yohana 10 mstari wa 10, mwivi haji ila achinje, auwe na kuharibu. Lakini yeye Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Nataka Yesu leo aingie maishani mwa mtu hapa. Yesu aingie kwenye maisha ya familia ya mtu hapa. Yesu aingie kwenye ofisi ya mtu hapa. Akiingia hapo afanye maamuzi juu ya kesi yako, afanye maamuzi juu ya kesi yako, mambo yakabadilike, ajenda zikabadilike. Nasema yakabadilike kwa jina la Yesu. Yaliyoliwa na palale na madumadu na nzige, miaka yako ya hasara Kristo. Haleluya. Mwambie jirani yako 2024 inawezekana, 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 inawezekana kwa jina la Yesu aliye hai. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, katika jina la Yesu aliye hai, aliye hai, aliye hai. Pigia makofi mazuri. Naomba ukae. Nasema hivi, mwaka mpya hawaingii wakiwa wanalia, hawaingii wakiwa na stress, hawaingii wakiwa wamelala usingizi. Wanapotoka Israeli kwenye nchi ya utumwa, hawakutoka kinyonge, hawakutoka kimaskini, hawakutoka wakiwa dhaifu. Bwana aliwatajirisha mbele ya adui zao. Biblia inasema nitawapa Waisraeli kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Walitoka wakiwa matajiri, walitoka wakiwa na furaha, walitoka wakiwa na mali zao, walitoka wakiwa na Mungu wao. Tunapoingia majira mapya, usiingie kinyonge. Tunatangaza amani hata mahali ambapo pana udhaifu.
Amina.
Haleluya, haleluya. Mafuta ya neema na kibali yawe juu yako.
Amen.
Mafuta ya kibali na nguvu yawe juu yako.
Amina.
Roho ya ushindi iwe juu yako. Roho ya kufunikishwa iwe juu yako. Na malangoni mwako na hata waliolala usingizi saa hii, ninawavuvia mafuta ya Roho Mtakatifu, hata wasiokuwepo madhabahu hii saa hii, kama kuhani na mpakwa mafuta wa Bwana, Roho wa Bwana akiwa juu yangu, haya mafuta ya neema na yatakuwa juu yao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaimba na Bwana, haleluya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana, tutaimba, tutaimba, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana, tutasalimiana, haleluya, tukifika mwaka tutaimba. Pigia Yesu makofi mazuri.
Umepigaje hapo?
Tunapofika pale mahali ambapo tuliandikiwa na Bwana, kwenye majira yaliyoamriwa na Bwana, kwenye wakati ulioamriwa, uliokusudiwa, haijalishi magereza waliokufungia, haijalishi minyororo waliokufunga nayo, haijalishi malango ya shaba walioyafunga, au mapingu ya chuma waliokufungia, au hazina zako zilizofichwa gizani na mahali pasiri. Nasema wakati wa Bwana unapofika wa kuingia Kanaani yako, wa kuingia nchi ya ahadi, kufikia wakati uliokubaliwa, chochote kitaamliwa juu yako.
Amina.
Nasema mambo yote yaamliwe juu yako leo. Leo, leo, leo yaamliwe, yaamliwe. Tunapoingia 2024 tunaingia kwa ushindi mkubwa, tukimshangilia Bwana, tukisema hata sasa amefanya, hata sasa ametenda, na tunafanya urejesho mambo yote yaliyoshindikana jana, yaliyoharibika jana. Ni wakati wa majira mapya, tarehe mpya, mwezi mpya, mwaka mpya na mtu mpya, na wewe ukawe mpya kwa jina la Yesu. Ya kale ya jana yameondolewa kwako.
Jina la Yesu. Ole wa hao waliokuwa wanafanya vita na wewe. Ole wa hiyo madhabahu iliyokuwa inashindana na wewe, na yeyote aliyekuwa anafuatia hatua zako. Mwaka huu na majira haya mapya, Mungu ataambatana nawe. Haleluya, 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 haleluya. Kama unabarikiwa unasema amina nzuri, na unambariki jirani yako. Wewe Mungu kama wewe, unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu kitakatifu, maandiko matakatifu kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Torati 28. Tunapomshukuru Mungu kwa ajili ya majira ya mwaka mzima uliopita, tunayo mema mengi ya kumwambia Baba asante. Haleluya, kanisa la Bwana. Na tukimwambia Mungu, tunajua kabisa kuna mahali tuliteleza, tulianguka. Samehe, takasa mioyo yetu ifanyike upya, nifanye mtu mpya. Hata punda una miaka ngapi sasa? Hebu sema kidogo. Mwaka mpya unaingia ngapi?
100.
Yeah. Pigia Yesu kwa ajili ya makofi. Ongeza makofi kwa ajili ya. Hebu simama mzee. Njoo hapa. Ukitaka kujua Mungu ni mwema, njoo hapa mzee. Nitawatabiria watu kupitia wewe hapa. Tunataka turukeruke na mimi hapa. Ngoja tupigie hapa. Ngome zimeanguka, zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Miaka 100 hiyo. Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, ngome zimeanguka. Miaka 100 hatumii miwani. Miaka 100 anaweza kumchezea Bwana. Huu ni ushuhuda mkubwa sana. Natabiria watu watakaofikia hiyo miaka. Asante sana mzee. Hebu mzee. Amina, asante. Rudia tena, inawezekana kuna watu hawajanisikia. Miaka ngapi?
Mwaka tarehe 1 kesho nitakuwa, leo nitakuwa na miaka 100.
Leo. Naomba ukakae. Yale usiyoweza Bwana anaweza. Kakae baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona watu wanasimama kabla sijaambiwa wasimame? Wewe jirani yako ni upako. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matakatifu, Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari kuanzia ule wa kwanza, ndipo palipo na ujumbe wetu mkuu wa kuingia majira mapya na msimu mpya tunaoelekea, ambao tunamtazamia Bwana akatupatie kibali cha kutawala na kumiliki. Haleluya, haleluya. Hata tukaone madhabahu na roho za watesi na adui na madhabahu zao zikianguka mbele yetu, na Bwana akatupe kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika huo msimu mpya tunaotazamia, lakini kuna sheria ambayo Bwana anatufundisha kutembea nayo, nayo ni kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kuanzia mstari wa kwanza na mstari mpaka ule mstari wa 8. Nitausoma kama maandiko yalivyonenwa. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Hebu mwambie jirani yako kwa bidii. Sio tu kiwepesi, kwa bidii. Ni kama vile tu ambavyo Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini ni kufanya nini? Mjue sana Mungu. Sasa hapa nasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, Ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Mpaka hapo tu unanielewa naposema tutatawala na kumiliki. Anasema ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote yaliyoko wapi? Duniani. Lakini itakapokuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Mstari wa pili anasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata ikiwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Sema amen. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Utabarikiwa, lakini haitoshi. Madhabahu ya Mungu kupitia neno lake nasema, na Bwana atawafanya adui zako wanaotokeza mbele zako, yani wanaofuatia hatua zako. Unajua tunapoishi, tunatembea, tunasafiri, hatua za kimafanikio, hatua za kibaraka, hatua za uzima, hatua za kuyafuata mema ya Mungu, na pana watu wanakufuatia nyuma yako. Haujanielewa bado. Unaweza ukawa kazini, una elimu ni ya kwako na hakukusaidia mtu kusoma, ajira ulipambana kuipata, Mungu akakubariki, au ulizaa watoto, Mungu akakujalia kwa taabu nyingi na masumbuko mengi ukasomesha wakafanikiwa, lakini bado adui anawafuata nyuma yao. Kusudi la adui ni kuwaangusha na kuwaangamiza. Haleluya. Ninajifunza habari hii kama wana wa Israeli pamoja Farao kwa mkono wa Bwana ameamriwa kuachilia, bado Farao moyo wake ulikuwa mgumu, aliwafuata nyuma yao. Kilichowatokea, walipigwa wote, walimezwa bahari ya Shamu. Walipigwa wote, waliangamia kwenye bahari ya Shamu. Na mimi natangaza katika majira haya tunapoelekea msimu mpya, adui yeyote atakayeinuka juu yako kufuatia hatua yako katika msimu mpya unaoendea, iwe ofisini, iwe kazini, iwe shambani, iwe nyumbani, iwe kwa watoto wako, iwe kanisani kwako, iwe kwenye nchi yako, iwe madhabahu yoyote ile, ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi, akawafanye kupigwa mbele yako, wakatawanywe mbele yako. Yeyote majira haya mapya tunayopewa na Bwana ili kutawala na kumiliki, nasema madhabahu itakayoinuka baada ya leo kinyume na madhabahu ya Mungu wetu aliye hai, hiyo madhabahu itaanguka, hiyo madhabahu itaanguka, hayo malango yataanguka. Haijalishi washirikina, haijalishi mapepo.
Bali utakopesha, hautamilikiwa bali utamiliki. Januari to Disemba tunakataa roho za madeni. Pana watu hawana amani kwa sababu ya madeni. Pana watu hawaongei na wengine kwa sababu ya madeni. Roho za mafarakano, familia nyingi hazina amani kwa sababu ya roho za mafarakano. Nchi nyingi leo zinaingia vitani kwa sababu ya kutokuwa na amani. Nasema hivi, tunaitakia mema Tanzania yetu, tunawatakia mema viongozi wa serikali yetu, kuanzia rais, wabunge, madiwani, mawaziri na wote wenye mamlaka katika nchi hii. Bwana awapake mafuta mapya hata kuelekea uchaguzi 2025. Neema ya Bwana ikawe juu yao. Bwana akawapake mafuta mapya. Waliochaguliwa na Bwana waendelee mbele kwa upako, waendelee mbele kwa amani, basi wepo atakayeweza kusimama juu yao. Amani yenu itakuwa nyingi sana, na watoto wenu wote watafundishwa na Bwana. Hautatahayarika, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Januari to Disemba, tabiria mema juu yako. Usiogope vitisho vya adui zako, maadamu kinywa cha Bwana kimenena haya. Kama tunavuka salama, tunaye Mungu atatufikisha salama. Bwana rehemu Bwana, tunapoelekea msimu mpya Bwana, ninaomba kila mmoja mahali pale ulipo, endelea na moyo wa shukurani, endelea na moyo wa shukurani, endelea na moyo wa shukurani. Paza sauti yako ya imani unapomshukuru Mungu, endelea kwenye maungamo ya moyo wako, ingia kwa toba, ingia kwa toba, ingia kwa toba, ingia kwa toba, ingia kwa toba. Biblia inasema Bwana anapoziamuru baraka hizi kujilie, kabla hatujazipokea tunamwambia Bwana rehemu, takasa, samehe. Tuingie tukiwa watu wapya, tuingie tukiwa watu wapya, tunapelekea msimu mpya. Bwana atakase, Bwana atakase, Bwana atakase, Bwana atakase mioyo ya watu wake, Bwana atakase maisha ya watu wake, Bwana atakasa mioyo yao. Bwana rehemu. Inua sauti yako ya imani kabisa, mikono yako iliyo juu ukiwa umefunika macho, endelea kumimina moyo wako madhabahuni pake, endelea kumimina moyo wako ukitafakari njia zako, ukitafakari mapito, ukitafakari juu ya familia yako, mwambie Bwana vile unamwadhimisha, ukimpa moyo wa shukurani kabisa, kwa uaminifu sana. Roho Mtakatifu takasa, tunaomba maji ya uzima, tunaomba maji ya utakaso, tunaomba maji yaliyo hai. Achilia rehema Bwana, achilia rehema Bwana. Tunatubu hata kwa ajili ya serikali yetu. Rehemu Bwana kwa ajili ya serikali ya nchi yetu. Rehemu Bwana kwa ajili ya viongozi Bwana. Rehemu kwa ajili ya makuhani Bwana. Rehemu kwa ajili ya watu wako uliowapaka mafuta. Bwana tutakase, Yesu tufinyange, tunapoelekea msimu mpya, tunapoelekea majira mapya, madhabahu ye Bwana, achilia rehema, achilia rehema, achilia rehema. Nawe nasi mahali hapa, akiachilia rehema, akiachilia nguvu zako. Nguvu zako Bwana zimetufunika, Roho wako Bwana ametufunika. Bwana umesema umetupa jina lenye sifa, ijapokuwa hatukujua, ijapokuwa hatukufahamu, lakini Bwana umetuchagua. Kila mmoja umemuita Bwana, umetukusudia Mungu wa rehema, hata watoto wako mahali popote pale ambapo Mungu unawafikia kwa njia ya Roho Mtakatifu, ninaomba rehema, takasa, kwa maana kila mmoja umemwita kwa jina lake, umemkomboa Bwana, umemtakasa Bwana, umemweka wakfu Bwana, kwa neno lako Yesu Kristo, kwa neno lako Mungu wetu uliye hai, tunashuka magotini pako masaa haya Mfalme, majira haya Mfalme, tunayafungua madirisha ya mbinguni, yachilie neema na baraka kuelekea majira haya mapya, kuelekea msimu mpya. Malango ya mwaka yafunguliwe, malango ya mwaka yafunguliwe, na yawe baraka na wala sio laana. Yale yote yaliyoharibiwa, yaliyoliwa na palale na tunutu na nzige na madumado, ile miaka ya hasara, ile miezi ya hasara, zile siku za hasara, siku za uchungu Bwana, yale mapito tulipitia, mengine yalitumiza, mengine yalituliza, mengine yalitufanya tukanung'unika. Baba takasa, Baba rehemu, e Bwana rehemu, kwa jina la Yesu Kristo tunapelekea majira mapya, kwa jina la Yesu Kristo ninaomba roho yako, ninaomba kibali chako Yesu Kristo, nashuka msalabani pako Baba, magotini pako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya watu wako. Tunatabiria mema nchi yetu Bwana, tunatabiria mema ardhi yetu Bwana, maana Bwana amesema na baraka hizi zitafuatana nasi, zitaambatana nasi katika ile nchi tuendelee kuimiliki.
Mauti imeamliwa e Bwana kwa ajili ya watu wako, nami nayafungua malango ya nchi, malango ya mkoa, malango ya wilaya, malango ya mji na kila mahali ambapo malango ya familia, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo ardhi ikombolewe, hiyo nchi iponywe, hiyo nchi iponywe, hayo malango yafunguke, pasiwepo e Bwana asiyetimiza siku zake. E Bwana, roho za maposa, roho za vilio, sauti za vilio zilizosikilikana masikioni mwa watu wako, e Bwana Yesu, za mioyo ya watu wako imemiminwa mbele zako. Ninaomba mwana wa Mungu yote aliyeko mahali popote, shuka magotini mahali ulipo, kamata hiyo ardhi yako, kamata hiyo ardhi yako, shika hiyo ardhi, itamke maneno, achilia rehema za Bwana, wakilisha ardhi iliyoko nyumbani mwako, wakilisha malango yaliyoko nyumbani mwako. Omba kwa uaminifu kabisa, mwambie Bwana ashughulike nayo sahihi. Magotini mwana wa Mungu aliyeko hapa na hata yule aliyeko pale nyumbani, omba Bwana achilie utakaso, achilie ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Tunasemesha nchi yetu, isemeshe Tanzania kwa habari ya baraka, kwa habari ya uchumi utakaoenda kuinuka, kwa habari ya uchumi wa nchi, kwa habari ya serikali. Semesha nchi yako, semesha nchi yako, semesha hiyo ardhi, mikono yako ikiwa imekamata, semesha kabisa. Mwambie Bwana tena neno jipya, fanya jambo jipya, angusha kila madhabahu iliyosimama kwenye nchi, madhabahu iliyosimama kwenye malango ya familia, madhabahu iliyosimama kwenye wilaya yako, madhabahu iliyosimama kwenye mkoa wako, ikiwa ni madhabahu kinyume na madhabahu ya Mungu, amuru ianguke, amuru iangushwe hiyo ardhi yako, ikiwa wachawi, ikiwa waganga, ikiwa mizimu, ikiwa roho za giza zimesimama kwa uharibifu, amuru nguvu za Mungu zikapita hapo mahali, hiyo roho ya Baba ikapita hapo mahali, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hata hayo malango hayatafungwa mchana wala usiku. Imeandikwa katika ile Isaya sura ya 61 mstari wa 11, Isaya ile 60:11, Bwana amesema itakuwa ya kwamba hayo malango yako yatafunguliwa mbele yako, wala hayatafungwa mchana wala usiku. Tamka kwa habari ya malango ya nchi, malango ya ardhi, malango ya mkoa, malango ya familia, malango ya uchumi, malango kwenye ndoa, kwa watoto wako, kwenye ile ofisi, kwenye ile biashara, kwenye ile nyumba, uzima na amani viwe ndani yako. Uzima wa Bwana, roho ya uzima, roho ya uzima. Kataa magonjwa, kataa laana, kataa vifungo, roho ya utumwa, chochote kile kilichoamriwa juu yako, roho yoyote iliyokushikilia, amuru iachilie, amuru iondoke, hivyo vifungo kwenye huo uzao, kwenye hiyo nyumba, kwenye hayo malango, hayo mapepo, roho za kutumikishwa na hiyo miungu, kataa kabisa, amuru ziachilie, amuru ziachilie magonjwa yote juu ya madhabahu. Watu wa hii madhabahu wakombolewe, wafunguliwe, waachiliwe saa hii Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ikapite mifupani mwao, ikapite nafsini mwao, hiyo nguvu ya neema ikapite juu yao kwa jina la Yesu. Tangazia mwaka mpya, majira mapya ya kumiliki na kutawala. Toa mamlaka ya umiliki na utawala. Endelea kwa maombi kwa jina la Yesu Kristo ya kumiliki na kutawala. Jivike taji ya heshima na utukufu. Bwana anaachilia juu yako kwa kulituma neno lake juu yako. Bwana akupake mafuta, amimine mafuta juu yako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunapokea neema, tunapokea kibali, roho uzima, roho neema, roho ujazo, roho nguvu. Hayo mafuta yakamiminwe hata viunoni mwetu, juu ya wazao, juu ya wazao, juu ya wazao, juu ya malango yafunguke, yaachiliwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kumsemesha Bwana, endelea kumsemesha Bwana, endelea kumsemesha Bwana, huko ukimshukuru, huko ukimwinua, huko ukimtukuza, huko ukimwinua, huko ukimtukuza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Tumeshaingia majira mapya, mwana wa Mungu uliyeko hapa. Anza kumtukuza Bwana kwenye maombi yako. Endelea kumwadhimisha Bwana kwenye maombi yako. Tumeshaingia kwenye majira mapya. Unaweza ukasimama pale mahali ulipo, ukaanza kumtukuza Bwana, ukaanza kumtukuza Bwana. Tayari tuko mwaka mwingine, tuko msimu mwingine, tumevuka kwa kishindo.
Ikaangaze, ikarejeshwe, ikaangaze juu yako. Na huo utaji ambao Bwana anaachilia juu yako, huo utaji wa neema, huo utaji wa kibali, kwa jina la Yesu Kristo, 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 na kwa damu ya Yesu. Baba, pokea utukufu, heshima na shukrani katika jina la Yesu. Asante, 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 Baba, asante, Baba, asante, Baba, asante, Baba, asante, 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 Yesu. Baba, asante, Baba, asante, Baba, asante. Hebu tuingie kwenye ombi hili la shukrani kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Omba Bwana, mshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Ukijaliwa kuwatamka viongozi wa serikali yetu, unaweza watamka unapoendelea kumshukuru Mungu. Mshukuru kwa ajili ya amani ya nchi yetu. Mshukuru kwa ajili ya mamlaka imeamriwa na wewe Bwana. Asante kwa ajili ya amani tulio nayo. Asante kwa ajili ya usalama tulio nao. Asante kwa ajili ya kukaa kwa amani. Tunaabudu kwa amani, tunakula na kunywa. Baba, tunakushukuru. Tumeingia mwaka mwingine mpya, na sasa tuko kwenye majira ya mwaka mpya. Tuna nguvu mpya, tunatabiria mema kwenye nchi yetu, tunatabiria mvua ya amani, tunatabiria mazao ya nchi, hata kwa ajili ya madhabahu yako Yesu Kristo. Yesu ana mwana Mungu aliye hai, tunainua jina lako, tunabariki jina lako. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme Bwana, unatawala Yesu. Nami naomba tawala Tanzania, tawala Tanzania, tawala Songea, tawala Ruvuma, tawala Dar es Salaam, tawala makao makuu Dodoma, tawala mipaka yote, tawala mipaka yote, tawala kila mahali Yesu. Wape maarifa, wape viongozi wetu roho ya maarifa, roho ya uchaji, roho ya hekima, nguvu ya upako na neema na kibali. Simama kwa ajili yao. Tunaombea vyombo vyote vya dola, Bwana vitunze, Bwana wabariki. Baba, achilia nguvu ya neema. Tunaomba hata kwa ajili ya mbunge wa jimbo letu Baba, tunatamka neema kwa ajili yake na wote walioko chini yake, tunawatamkia neema. Bariki Mheshimiwa Kawawa, bariki diwani wa wilaya, bariki viongozi wa wilaya, bariki makatibu, bariki wote, wakurugenzi, wakuu wa wilaya, kila wizara, kila ofisi. Yesu atazame, bariki maaskofu, bariki mashehe, bariki maimamu, bariki wote ambao Bwana wanafanya tunakaa kwa amani, wanaotuombea, Ulikuwa